Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Ikulu, ni katika uzinduzi wa ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma, watumishi wa umma na sekta binafsi.
Mheshimiwa George Mkuchika, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utawala Bora,
Hivi sasa ni mgeni rasmi ambaye ni rais ambaye anaanza kuhutubia.
Safia Mjema, mkuu wa wilaya ya Temeke na kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue, makatibu wakuu mliopo, Dickson Nzunda, mwakilishi wa kamishna wa maadili, Gwali Mfuruki, mwenyekiti wa CEOs Round Table, Gomari Issa, afisa mtendaji mkuu wa PDB, Frank Kanyusi, afisa mtendaji mkuu BRELA, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa serikali, viongozi wa dini mliopo, wawakilishi wa sekta binafsi, wageni waalikwa, wenzangu, mabibi na mabwana, nakushukuru sana George kwa kunialika katika tukio hili muhimu na la kihistoria la kuzindua hati za ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma, watumishi wa umma na sekta binafsi. Namshukuru pia ndugu Dickson Nzunda anayemwakilisha Mheshimiwa Jaji Salome Kaganda, kamishna wa Tume ya Maadili, Kamati ya Maadili, kamishna wa maadili kwa maelezo yake ya utangulizi kuhusu hati za ahadi tunazozindua leo. Nampongeza sana kamishna wa maadili, lakini nakupongeza pia Mheshimiwa Waziri na ofisi yako kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii. Kuzinduliwa kwa hati za uadilifu leo ni hatua kubwa na muhimu na ya kihistoria katika safari yetu ya kuboresha na kuhuisha mifumo ya uadilifu iliyopo nchini ili iweze kwenda sambamba na mazingira na nyakati tulizonazo sasa. Kama mnavyofahamu, jitihada za kujenga misingi na mifumo ya uadilifu zimeanza muda mrefu na zilianza mara baada ya uhuru. Kwa ajili hiyo, napenda kutambua Sheria ya Maadili ya Taifa ya mwaka 62, Tume ya Kudumu ya Uchunguzi ya mwaka 65, Miko ya Viongozi kwa mujibu wa Azimio la Arusha la mwaka 67, Sheria ya Kamati ya Utekelezaji ya Miko ya Uongozi namba 6 ya mwaka 73 ambayo baadaye ilibadilishwa na kuwa Tume kwa sheria namba 5 mwaka 87, Sheria ya Kuzuia Rushwa mwaka namba 16 mwaka 71, na baadaye mwaka 2007 tukatunga sheria mpya tunayotumia sasa, Sheria ya Maadili ya Viongozi wa Umma ya mwaka 95 na maboresho katika sekta ya umma na mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Waziri, wageni waalikwa, maadili ya taifa ni moja ya tunu muhimu zinazolitambulisha taifa, lakini pia zinalitofautisha taifa moja na taifa lingine. Maadili huchora mstari wa mema na maovu, mambo yanayovumilika na mambo yasiyovumilika, mambo yanayostahili kufanyika na yasiyostahili kufanyika. Hivyo maadili ni nyenzo muhimu sana katika ujenzi wa taifa, huepusha taifa kuingia katika mifarakano na migogoro. Maadili mema ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya taifa. Leo hii nchi yetu inajipambanua kuwa ni nchi yenye amani kwa sababu ya kazi kubwa ya ujenzi wa maadili iliyofanywa tokea uhuru na kutujengea mshikamano, kuvumiliana na kuheshimiana. Si kweli hata kidogo kuwa Watanzania tumezaliwa na vinasaba vya amani au kinga dhidi ya machafuko ambao wenzetu hawakujaliwa nayo. Amani na umoja wetu ni zao la kulinda na kuheshimu maadili ya taifa letu. Hivyo hatuna budi nasi kuyalinda kwa uwezo wetu wote. Kwa muda mrefu kumekuwepo na changamoto kubwa katika kupambana na rushwa kama moja ya tatizo kubwa la utovu wa uadilifu nchini. Tumechukua hatua kadhaa kama nilivyokushazitaja, kutengeneza mkakati wa mapambano dhidi ya rushwa na mabadiliko katika sheria ambayo yalipelekea kuanzishwa kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa badala ya iliyokuwepo.
Tumepata mafanikio makubwa ya kutia moyo, lakini bado kazi ni kubwa sana mbele yetu, kwani changamoto zilizopo ni nyingi, manunguniko pia bado yapo na hatuwezi kuyapuuza. Na leo tumemsikia ndugu Ali Mfuruki akiainisha baadhi yake. Kwa madhumuni ya kuongeza mapambano, kuongeza nguvu ya mapambano haya na kuongeza kasi yake, tukaamua mpango wa mapambano dhidi ya rushwa uingizwe katika mpango wa matokeo makubwa sasa, ili kutoa msukumo wa kipekee katika utekelezaji wake. Ahadi ya uadilifu ni moja ya maeneo 12 iliyo katika mpango wa mapambano dhidi ya rushwa chini ya mpango wa Tekeleza Sasa kwa Matokeo Makubwa. Maeneo mengine ni haya yafuatayo: kuimarisha mwamko na uelewa kuhusu mapambano dhidi ya rushwa, kuwaumbua wala rushwa, name and shame, kuandaa mtaala wa maadili katika ngazi zote za shule za elimu, kutoa taarifa kwa njia ya mtandao, kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya wala rushwa na watoa rushwa, kulinda watoa taarifa na mashahidi kwa vitendo vya rushwa, kuboresha, kuisha na kuweko uwiano wa maslahi katika sekta ya umma, kupunguza mrundikano wa kesi mahakamani, matumizi ya mtandao katika manunuzi ya umma, kuimarisha mfumo wa taarifa, ufuatiliaji na tathmini, na 11 kuhakikisha utoaji wa huduma kwa wakati kwa njia ya mkataba wa huduma kwa wateja. Mheshimiwa Waziri, ndugu wageni waalikwa, hati ya ahadi ya uadilifu tunazozizindua leo ni za aina tatu. Amezieleza vizuri ndugu Nzunda, ngoja nisisitize tu. Kuna hati ya uadilifu ya ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma. Kuna hati ya ahadi ya uadilifu kwa watumishi wa umma, na iko hati ya ahadi ya uadilifu kwa sekta binafsi. Kwa upande wa sekta ya umma, hati hizi zitasainiwa na management ya utumishi wa umma kupitia waraka maalum utakaotoa mwongozo na utekelezaji wa mpango huu. Kwa upande wa sekta binafsi, hati za uadilifu zitatiwa saini leo na mwenyekiti wa CEO Round Table kwa niaba ya makampuni 100, lakini na wengine nao wataendelea kutia. Lakini pia wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA naye atakuwa miongoni mwa wanaotia saini. Kuwepo kwa hati za uadilifu kunaimarisha sana mapambano dhidi ya rushwa na makosa mengine ya kiuadilifu. Hati za uadilifu zinachochea utashi wa wale waliosaini hati hizo kuishi na kuenenda katika misingi ya uadilifu. Inatoa fursa kwa kujipima na kujitathmini wenyewe, tofauti na mifumo ya kisheria ambayo msisitizo wake ni kutoa adhabu mara baada ya kitendo kutokea. Hati ya uadilifu inachochea ile hali ya nadhiri ya mtu kumsuta kwamba niliahidi sitende. Kwa hiyo itamshawishi kutii bila ya shuruti. Huu ni mwanzo mzuri katika kujenga utamaduni wa kuheshimu maadili badala ya kushinikiza kuyatafuta maadili bila ya kuyaamini wenyewe. Napongeza pia kwa uamuzi mzuri wa kufanya tathmini kila baada ya miaka 3 kuona namna ambavyo mfumo huu utakuwa ukifanya kazi. Ufuatiliaji ni muhimu sana ili kufanya hati za maadili kuwa na maana. Vinginevyo, kusaini hati ya maadili kunaweza kuchukuliwa kama utekelezaji wa matakwa ya mwajiri au serikali na sio wajibu na ahadi ya kuishi na kukienzi kiapo chenyewe. Mimi naamini huu ni mwanzo mzuri sana katika safari ya kujenga uadilifu nchini.